Kabla sijakupa taarifa ya Matiang'i, kuna kitu natamani kujua kwa dakika moja tu tafadhali. Hivi mtu ambaye amelaaniwa ni mtu ambaye huwa anapitia hali gani? Kwa sababu kikawaida mimi kitu ambacho naelewa ni kwamba mtu mwenye laana ni mtu ambaye vitu vyake huwaga haviendi vizuri. Yaani hata akishika hii haiendi sawa, akipanga hivi haiendi sawa. Kwa hiyo kama hiyo ndo inaweza ikawa ni ishara ya mtu ambaye amelaaniwa, basi mniruhusu niseme serikali ya Kenya Kwanza imelaaniwa na hata Ruto mwenyewe amelaaniwa. Why? Sio kama umegundua, yani chochote ambacho wanasema, kivyovyote vile ambavyo wana act, movie yoyote ambayo wanapiga, yani inakuwa ni mistake, inakuwa ni shida tu. Kwa mfano nimemsikiliza Murkomen, nikasema bwana hatuna nchi bwana. Nimemsikiliza vizuri sana Murkomen, nikasema hapa hatuna nchi. Sio kama umeipata hiyo video before hata tuendelee. Sikiliza hapa kitu ambacho amezungumza Murkomen.
Ile shida yenye inafanya hata polisi saa ingine ipige wakora risasi ni kwa sababu wanashikwa, wanaenda, wanarudi, wanakuja kuchekelea polisi kuambia sasa tulifika wapi, hakuna penye tunaenda. Si ni ukweli? Na tumeambia polisi, mtu yoyote mwenye atakaribia police station, piga yeye risasi.
Maajabu, Martha Karua huwa anawaambia kwamba hii ni serikali ya majambazi, mnadhani ni mchezo. Imagine huyo ni kiongozi ambaye anafanya kazi kwenye idara ya ulinzi, CS wa Interior, anasema mtu yeyote ambaye atakaribia kituo cha polisi apigwe risasi, hata sio kupigwa risasi, auliwe. Wacha nimwekee vizuri, alikuwa anaogopa kusema hivi, auliwe mtu yeyote ambaye anakaribia kituo cha polisi. Na hiyo ndio serikali ya Ruto. Hawezi kabisa eti leo hii umuone eti anaongea hata labda kwenye mitandao yake ya kijamii akikashifu kitu ambacho amezungumza CS Murkomen. Ah, never. Yeye mwenyewe anafaa kukaa na kitu ambacho kimezungumzwa hapo, but hawezi kwa sababu ni mtu wa kwake, ni mtu wake, anamtetea na vitu kama hivyo. Na ndio maisha ambao wana expect sisi tuwe tuko sawa. Yani hata sometimes nashangaa. Yani hata wale ambao wanamsupport Ruto. Hey. Ai, hata kama jamani, hata kama nyie ni wabaya, inatakiwa kuwa hivi. Inatakiwa kuwa hivi, ndio nawauliza sasa. Kuna kitu kinaendelea kati ya maafisa wa polisi Ruto na wananchi. Maafisa wa polisi Ruto na wananchi. Na naomba unielewe vizuri sana. But before niingie ndani zaidi, ni kukumbushe kwamba hapa Double Updates nina familia nzuri kabisa, Double Updates Family, ambayo kila mwezi mara mbili huwa tunashirikiana, tunashikana mikono, tunachanga, alafu tunaingia mtaani kuwasaidia watoto yatima, lakini pia vile vile na walemavu. Sasa this time round nilipata mwaliko, nilialikwa huku ambapo panaitwa Villateg Children's Home, inapatikana Dandora, Nairobi pale kwa AP. And nilipofika pale nilipata mlezi, yani kama mzazi, ni baba ni mama, but anaitwa Zara. Yani ni mtu mmoja mama ambaye bado ana act kama baba, yani ndo mzazi wa hawa watoto, anaitwa Zara. So Zara tumeshare naye vitu vingi, tumeongea mambo mengi sana and pale akawa ananiambia Double J, kama timu yako ya Double Updates inaweza ikatusaidia kwa chakula tutashukuru sana, kwa sababu hapa chakula ndio kila kitu yani. Inakuwa ni vigumu kusurvive, hata nyinyi wenyewe mnajua chakula ndio kila kitu. And upande wa chakula alinigusia kidogo tu, omena, mchele, mahindi, sukari, mafuta ya kupika, dengu, maharagwe. Ni hivyo tu, ni vitu vya kawaida lakini vina umuhimu sana kama watavipata. Then kuna Pampers kwa ajili ya watoto wadogo, tissue of course lazima wanatumia, sanitary pads, kuna wasichana ambao tayari wameshafika umri, lakini mwisho ni firewood, kuni huko hawatumiagi gas, wanatumia kuni. And mwisho wa siku mimi naamini hawa ni watoto wetu. Then cha pili, huyu Mama Zara ambaye ndo mlezi wa hawa watoto anafanya kazi nzuri but ngumu, na mwisho wa siku anahitaji hiyo morale ya kuendelea kufanya kazi. Na moral hatuwezi tukampa kwa kumwambia unafanya kazi nzuri, unafanya kazi nzuri, haitoshi. Yaani hata ukifika pale na sukari kama kilo hivi, umefanya kitu kikubwa sana. Hata na kiberiti tu umefanya kazi kubwa sana, kwa sababu kwa namna moja au nyingine utakuwa umemwokolea. So Mama Zara anatuomba hapa tumsaidie kabisa kuhakikisha kwamba hawa watoto wanapata hivi vitu vya kawaida kawaida, and kwa sababu tumekuwa tukifanya hivi, we can do it pia kwa hawa watoto. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye atakuwa ameguswa kwa namna moja au nyingine kupitia details ambazo zipo kwenye screen, tulikuwa tunafanya challenge ya 20 bob, but again chochote ambacho kitapatikana chini yake juu yake, kuna wengine wanaweza wakatuma 100, 200, 1000 hivyo kuendelea, tutashukuru sana. Shilingi 5, shilingi 10, 15, 20, tutashukuru sana. Na Jumapili mambo yatakuwa live kama kawaida yetu, huwa tukitembelea huwa tunawaonyesha hapa namna vitu vilivyo kama tu tulivyofanya Mumias, and I'm very sure hawa watoto watatabasamu hiyo siku kubwa. Hebu nimalizie hii story ya Murkomen, ndio nikupe taarifa ya Matiang'i. So hii hapa iendee maafisa wote wa polisi popote pale alipo au walipo, whether Busia, whether Coast, whether Pokot, whether sijui Narok kama wapi, popote pale mlipo maafisa wa polisi ambao mnanisikiliza sasa hivi, Murkomen watatoka 2027. That one I'm promising you. Wewe utabaki hapo 2028, 2029 na unatamani kuendelea kuifanyia taifa hili kazi. Siku makesi zitakuzunguka wewe, polisi ambaye unanisikiliza sasa hivi na unaona kabisa anachokisema Murkomen ndio kitu ambacho kinatakiwa kufanyika. Utakumbuka hii siku. Utakumbuka hii siku akina OCS Salam leo hii wana makesi huko ndani huko. Na imagine serikali ni yao. You can imagine wewe kufanya kazi kwenye serikali ambayo haikutambui. Unaona kama sasa, not that haikutambui, lakini inatambua kitu ambacho unatakiwa kufanya peke yake, sio vitu ambavyo ulifanya kwa sababu uliambiwa. Siku kesi yako itakuja kufunguliwa, ndugu yangu, utapitia muda mgumu sana. Utapitia, utasota. Yaani wewe, mimi nakwambia ukweli. Sasa wewe endelea kuingia kwenye mitego yao, utapatikana siku moja tu. Wewe endelea kupiga risasi kwa sababu Murkomen amekwambia. Kila afisa wa polisi, sheria zipo na zinatakiwa kufuatwa. Kuna namna kila polisi, mtu yeyote, hata mimi mwananchi, kuna namna natakiwa kuishi. Sheria ipo. Mtu akikupiga kuna namna unatakiwa kufanya. Wewe kama afisa wa polisi unajua ni wapi natakiwa kupiga risasi, natakiwa ku relax, natakiwa kumpigia kelele. Unaona vitu kama hivyo vipo. Sasa wewe usikurupuke tu pap pap. Murkomen alisema mtu asikaribie. We utasema hivyo mahakamani, utatuambia imeandikwa wapi? Utaulizwa, utatuambia na utatuelezea vizuri. Wewe ulisikia wapi kitu kama hiyo au imeandikwa wapi? Sawa eh? Anyway, sasa Matiang'i yupo mtaani eh? Tegemeo kabisa. Unajua Matiang'i ndio tegemeo ya Gen Z. So yupo na anaendelea kuongea pia kuhusu vitu ambavyo vinafanyika. But sasa wakati alikutana na waandishi wa habari, hawakumwacha hivyo hivyo, akamuuliza sasa, vipi mkuu, unajua sasa hivi tunazungumzia police brutality, mauaji ya ovyo na vitu kama hivyo, but again hata kipindi chako kulikuwa na hivi vitu bwana, inakuwaje? So Matiang'i akasema, jamani, unajua tunaishi kwenye nchi ambayo kuna namna vitu vinafanya kazi eh? Kwa hiyo mimi kama nina makosa basi watu wakamatwe, watu wachukuliwe hatua. It's that simple. Hakuna shortcut, hakuna eti sijui nani yuko vipi ama. Kama mtu anadhani bwana jamaa fulani fulani hakufanya vizuri, ipo sheria, hatua inatakiwa anachukuliwa, inatakiwa achukuliwe, and mwisho siku swala liangaliwe kiundani zaidi. Sio mambo ya kusema sijui nini nini. Hiyo hairuhusiwi. You can imagine serikali pia ina propaganda. Sasa serikali inakuwaje na propaganda? Wao wanafaa kuact, wana kila kitu. Wao hata hawafai eti kupiga kelele ati oh, sijui. Wao wana kila kitu. Just act. Una uwezo wa kutuma polisi aende akamchukue. Amchukue basi, aulizwe maswali tuone inakuwaje. Sio kama tuko vizuri. So nataka nikupe kwanza nafasi uitazame clip ya Fred Matiang'i alafu ndo tuendelee.
Find myself To answer is the question, how can we avoid a recurrence of this? Because this has become our story now. How can we avoid this story again from recurring? Because you see, 62 years after independence, we should not live like this, where, I mean, you would rather do other things in your life than spend time on this. And therefore, as we condole with the families that lost their loved ones, and as we congratulate our young people for expressing themselves and coming out to ask questions about their lives and their future, it is very necessary that as a country we ask the question, how can we avoid this? The only way of doing this is being true to ourselves and being true to our responsibilities and to our mandates and doing the right thing for our country. In fact, I have asked my colleagues in the opposition, and I want to say it here today, that we shouldn't confine the information that is coming and the investigations to 2023, 2024, and 2025. Let's go back and have an open public inquest on everything that has happened before, because sometimes things happen, and when it's an opportune time, public inquest, so that everybody, because all of us, the Honorable Wamalwa and myself have served before on the National Security Council. We need to go before a magistrate or a judge in an open public inquest and put the facts we have there and put the information we have, and other role players also put the information they have. Because if we want to move forward, I don't think we have a future in this country without truthfulness and without focusing on what we need to do for our people. Because this cutting of corners, sometimes when something happens, we always throw in politics, we blame others, and so on and so forth. And then tomorrow, we behave as if nothing happened. And then next year will come, we have another situation like this. Let's be open and transparent. Let's all go forward. And I want to ask all my colleagues, because we can't ask accountability of others when we are not accountable ourselves. Twende mbele, let us go and explain some of these things that have happened even before 2023, so that we can now move forward together as a country when all facts and everything have been heard and resolved. And we can deal with the unresolved matters that have not been conclusively investigated. Whether we start with Msando, we come to Jacob Juma, we come to Kenei, we come to River Yala and everything else. Let these things be investigated by an open public inquest, so that this is all the twende mbele. We explain and face the public on these issues, because some of these issues are raised and we keep this merry-go-round, where we are always telling stories only when they are connected. We cannot have government by blocking. Let's focus on the issues that we need to deal with. Let us address the lives of our people, and this issue should be investigated. When this matter happened on the 25th of June last year, we ought to have had an open public inquest into this. It will have given the Gen Z an opportunity to express themselves. We should have answered the question that time, how did we get here? Parliament is 2 kilometers from State House. For the first time since 1962, Parliament was overrun. What happened? How did we get here? Who knew what? And why didn't we prevent it? Why were we so insensitive to the point that citizens had to get to that particular point and things had to go south in the manner in which they did? So finally, we have swept too much under the carpet. It's now time to lift that carpet and be truthful in the way in which we deal with the country. Thank you.
Any questions?
An investigation. When we had ugly incidents, some of them are in court. I don't want to talk about them because they are subject of court matters. When things happened in Kisumu, on the Kibendo, Kianjokoma brothers and so on, admission on the part of government, on those of us who are role players in government, admitting that a mistake has happened, that's where we start. And then asking the organs and the institutions that are judged with that responsibility to deliver on their mandate, so that the investigations are done without blocking them, and so that those who actually are involved and who are culpable are prosecuted. That is what His Excellency the Vice President has spoken to this afternoon. We are asking for actually not the police officers. What do our police officers think about some of these things? And then there are so many stories around this that ought to be addressed in a straightforward manner, in my view. Let us not sweep things under the carpet. And so the difference is admission on our part. Where there was a mistake, we admit that there's a mistake here, and we sorted it out. Investigations were going on. And by the way, Some of these files are open, and if anybody has got additional information on these files, it's your duty as a citizen to give the information to the authorities and prosecution commences. None of us, even the three of us who are here or the four of us who are here, none of us is above the law. I've never lived above the law even for 1 minute in my life. So the most important thing, get facts, not to play politics with security matters, so that when it's convenient, you can say this. When it's not convenient, you say the other. Let's go on and deal with these issues. If there are matters that have not been resolved, if there are issues that have not been done, let them be investigated. And that's why I'm calling for a public inquest.
Uzuri ni kwamba wote walikuwa kwenye hiyo serikali, wote wote wote, Murkomen wote, Ruto, kila mtu alikuwa. Sasa kila mtu aulizwe, na si tu kwamba mimi nasema eti oh, Matiang'i hafai kuulizwa, hata yeye anatakiwa kuulizwa kwa sababu alikuwa CS wa Interior kipindi hicho. Anatakiwa pia na yeye ajibu maswali kwamba sasa vipi hapo River Yala mili ilikuwa inamwagwa pale, sasa what happened? Ni kitu kipi kilifanyika? Though at some point na mimi pia huwa naona kama Matiang'i kuna kitu hatujawahi kupata right. Haimaanishi kwamba sasa sio option nzuri kwa walimwengu kulingana na jinsi vitu vilivyo. No, inawezekana alifail hiyo time, but again kuna namna alikuja aka shape mambo. Kuna namna tu yani yeye kikazi, unapozungumzia kikazi, Matiang'i alifanya kazi nzuri sana apart from hivyo vitu ambavyo vilifanyika, but kazi alifanya vizuri. Not that sasa nataka kazi ifunike kitu ambacho kilifanyika. Kama kuna mtu ana taarifa yoyote kuhusu Matiang'i, kuhusu River Yala and hivyo vitu vyote, wewe tuambie kunaendaje. Mambo ya propaganda, mambo ya kuzungumzia River Yala each and every time, tunataka kujua. Kama unajua ukweli, tukuje utuambie tu kwamba sisi River Yala what happened ilikuwa ni hii hii na ile. But issue ya mkipatikana kwa kona mnataka kuleta shida za 20 sijui what. Mna mahakama, mna nini, mna kila kitu. But wacha niwaambie ni kitu. Najua kuna mtu anashangaa mbona hawezi wakamkamata Matiang'i. Nakwambia hiyo ni mtego. Ukimkamata hiyo ni mtego. Hiyo ni kwanza, hiyo ni mtego mbovu. Heri hata umkamate Rigathi by the way. Heri umshike Rigathi. Ukikamata Matiang'i hiyo ni mtego. Yaani hiyo ni kama umemkanyaga Gen Z ukamfanyia sijui nini. Yaani kama unamuonyesha madharau. Yaani sisi tunataka huyu alafu unamkamatia nini? Yaani hiyo ni mistake. Hiyo ni big mistake. So hawezi wakafikiria. Kama wanamuogopa Rigathi hawezi wakamkamata. Sawa, watamkamata Matiang'i. Ile nduru, ile protest ambayo inaweza ikatokea hapa ni ile kubwa. Ma Gen Z Kenya nzima. Huyo ndio favorite wa Gen Z sasa hivi. And huyo ndo mtu pekee ambaye wanamuona. Hakuna mtu mwingine. Na ndio maana mimi nakwambia step yoyote wanafikiria kupiga ni blunder. Yoyote ambayo wanafikiria kupiga ni blunder. And mimi nakwambia Ruto aliharibu na hawezi sasa hivi akajiredeem. Hawezi kwa sababu sasa hivi naye ana focus na ni namna gani atashinda uchaguzi wa mwaka 2027. So hapo lazima kuna pesa zinachukuliwa, hapo kuna mipango kuna vitu vinamuumiza akili sana. Yaani kwanza tena kuconcentrate kazi kuweka sawa ni miaka miwili. Sasa niambie miaka miwili yenyewe utafanya nini na miaka miwili sasa? Hapo ndo unasikiaga Ruto must go na hakuna kitu ambacho anaweza akafanya. Kama tu alivyosema Rigathi, na wakijaribu kuiba 2027, God forbid, lakini watu wanaweza wakaumana hapa. Watu wanaweza wakahangaishana. Hata mimi sitaki bwana. Mimi sitaki vita hiyo. Kama utashindwa Mr. President, itabidi tu umechomoka. Hatuna njia nyingine, sasa tutafanyaje? Una sehemu tutaenda au tutafuata? Haiwezekani. So mpaka unaona Wakenya wanampenda hivyo Matiang'i, then it means there is something. But again tunatamani pia kujua River Yala what happened. Atatuelezea tu if kama hatua itachukuliwa au kama yeye ataingia kwenye ofisi, labda siku moja atakuja kutuambia what happened. Hakuna mambo yaliyopita, what happened tunataka kujua. Ndio isije ikajirudia tena huku, anaweza kawa sasa ndo president, ifanyike zaidi. Na hatutaki siku hizi watu wanaogopa kabisa kubahatisha wanasiasa, kwa sababu sasa unakuta mwanasiasa naye anakuwa mzuri before, after amepewa inakuwa ni ndio hivyo. But kitu ambacho kama tulivyokuambia, kitu ambacho waga kinamsaidia Matiang'i ni namna ambavyo amekuwa akijituma. Ni namna ambavyo hata vitu baada, unajua Ruto mtu anafanyaga makosa, watu wana fail. Hata sisi huku nje kuna vitu hatupati vizuri.
Umenielewa eh? Lakini we there is no way hii upati vizuri, ile upati vizuri, hii nyingine ni wasi, hii nyingine sasa, yani ukiongea ndo umeharibu zaidi. Sasa kwani wewe kwani umeumbwa vipi? Si kuja hata na mbili hata moja tu ambayo inaweza watu wanaweza wakafurahi wakasema as much as alikuwa anafanya hivi anatuhangaisha hivi, lakini kwa upande huu mwingine alikuwa anatufurahisha. Ruto anatufurahishaga na nini? Lakini kuna kitu kizuri nyie mnaonaga kwa Ruto? Na si tu kwamba mimi namchukia au nini, yani yeye ni mtu ambaye yupo sehemu pazuri sana. Serikali yetu ina hela, ukweli wa mambo, tunakopa each and every time tunapata nafasi, but again inafanyaga kazi gani? Huwaga tunaipeleka wapi? There are so many things guys ambazo tunafaa tuangalie. Ruto ni vigumu kumtetea, Ruto ni vigumu sana kumfanyia hata kazi. Akina Murkomen unasikia wanaongea nini huko? Yeye anajishtukia tu ashasema. Yaani chochote tu ambacho amesema ndio hivyo ishamharibia Ruto big time. Kwa sababu there is no way pia Ruto atajitokeza aseme, ah, umeongeaje sasa hapo, umeongea vibaya. Hawezi. Sasa unakuta mambo yanakuwa mengi sana mtazamaji wangu. So sitaki nizidi sana, sitaki niendelee sana. Kama kuna kitu kingine mtu anataka kuongezea or kutoa kwenye vitu ambavyo nimevizungumzia, basi fanya hivyo hapa chini kwenye sehemu ya comments. Lakini kitu kikubwa zaidi, make sure una subscribe, kwa sababu ukisubscribe utakuwa umejitengenezea nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. But again, kwa wale ambao wanataka kushare video zetu, nitawashukuru sana. Ya, nitawashukuru sana. By the way, msisahau pia kulike, mkishare, of course kuna wawili watatu wanaweza wakatamani kupata uchambuzi kwa lugha nyepesi Kiswahili, and I hope everything will be okay. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.